Zari bwana ana vituko sana, anapenda sana drama huyu mama. Kwa hiyo jana akaamua kwenda peke yake haitoshi, akaamua kuongozana na watoto wake Tiffah na Nillan kwenda kumpokea Tanasha Donna hapo katika viwanja vya ndege katika mji wa Kampala. Alipotua rasmi Tanasha, Zari alikuwepo hapo akimsubiria kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ndio mara ya kwanza Zari na Tanasha wanakutana uso kwa uso tena baada tu ya kuweza kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mmoja na kuweza kupata watoto kupitia mwanaume huyo ambaye ni Diamond Platnumz. Jana Zari alikwenda pamoja na watoto wake hao wawili Tiffah pamoja na Nillan kwenda kumfanyia surprise kubwa mrembo huyo Tanasha alipowasili jana huko Uganda akitokea hapa Tanzania. Kwa rasmi aliweza kupokewa pia na watoto wa Diamond Platnumz ambao wako huko Uganda, Tiffah pamoja na Nillan. Ilikuwa ni upendo mkubwa sana. Tiffah aliweza kumkimbilia Tanasha na kwenda kumkumbatia. Pia Zari na yeye alifurahi sana kuweza kumuona mrembo huyo Tanasha Donna. Tanasha ni mrefu na pia Zari ni mfupi kama unavyoona hapo. Tanasha amebarikiwa urefu, ni mzuri, ana umbo la asili. Ila Zari pia yeye alikuwa amevaa lake la Kihindi hiyo jana hapo katika airport ya Uganda. Zari pamoja na mrembo huyo Tanasha walipokutana rasmi kwa mara ya kwanza uso kwa uso. Pia watoto wa Diamond Platnumz walishindwa kujizuia, hasa Nillan alishindwa kujizuia, akawa na yeye amekwenda kumkumbatia, yani kumuwao huyo mama yake mdogo mke wa Diamond Platnumz. Jana aliweza kuonekana rasmi huko Uganda na kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri zaidi, upendo mkubwa, watu waliweza kuwashangaa sana huko Uganda. Watu mbalimbali, mashabiki waliweza kupenda lile tukio ambalo lilikuwa likiendelea hapo airport. Zari bila kinyongo aliweza kumkumbatia mrembo huyo Tanasha na kuweza kuongea mawili matatu, Zari akiwa anamkaribisha sana Uganda. Na tayari jana usiku pia kumeweza kufanyika bonge moja la party. Kama tunavyojua kwamba Zari huwa hana shughuli ndogo ndogo, aliliamsha kwelikweli huko katika jiji la Kampala nchini Uganda. Na hiyo yote ni kutokana na uwepo wa mrembo huyo Tanasha kuweza kuhudhuria hiyo party ya White Party ambayo iliweza kufanyika jana usiku. Kiukweli vibe ilikuwa ni kubwa sana, warembo hawa wawili ambao wameweza kupata watoto kupitia star wa muziki barani Afrika na duniani kote, Simba la Masimba, si mwingine bali ni msanii Diamond Platnumz. Pia niwakumbushe kwamba Tanasha jana aliondoka peke yake, alimwacha mtoto wake chini ya mikono salama, aliweza kumwachia Zuchu huko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Zuchu ndio ameweza kuvaa jukumu zima la kama mama kuweza kubaki na mtoto wa Tanasha. Aliweza kubaki na Nasibu Junior jana hapo katika jumba la kifahari huko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivyo Tanasha hana wasiwasi kwa sababu amemwacha mtoto wake katika mikono salama, amemwachia Zuchu. Zuchu ameendeleza malezi ya kumlea huyo mtoto Nasibu Junior hapo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Kama unavyoona jana ilikuwa ni vibe kubwa sana, watu walipendeza, marafiki, ndugu wa karibu waliweza kuhudhuria hiyo party jana usiku huko Uganda katika jiji la Kampala. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Asante sana kuendelea kuwa nami.